Kwa ujumla wanaendelea kuomboleza vifo vya watu 157 vilivyosababishwa na ajali ya ndege aina ya Boeing 737 Max 8. Ndege hiyo yenye namba za usajili ET-302 ilianguka nchini Ethiopia Machi 10 saa 2 asubuhi na kuua watu wote wakiwemo abiria 149 na wafanyakazi 8. Kenya imepoteza watu wengi zaidi ambao ni 32. Nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo raia wake wamepoteza maisha katika ajali hiyo ni Uganda na Rwanda ambazo kila moja imepoteza mtu mmoja. Nchi nyingine zilizopoteza raia wake kwenye ajali hiyo ni Ethiopia ambayo imepoteza watu 17, Canada watu 18, Marekani watu 8, China watu 8, Italia pia watu 8, Ufaransa watu 7, Misri watu 6, Ujerumani watu 5, India watu 4 na Uingereza watu 7. Nchi nyingine ni Slovakia ambayo imepoteza watu 4, Austria watu 3, Urusi na Sweden pia watu 3, Hispania watu 2, Israel watu 2, Morocco, Poland na Ubelgiji pia wamepoteza watu 2. Nyingine zilizopoteza mtu mmoja kila moja ni Djibouti, Indonesia, Ireland, Msumbiji, Norway, Saudia, Sudan, Somalia, Serbia, Togo, Yemen, Nepal na Nigeria. Viongozi wa nchi mbalimbali na watu wengine wameendelea kutuma salamu zao za pole kwa waliopoteza wapendwa wao. Raia wa Ugiriki Antonis Mavropolos ana bahati ya aina yake kwa kuwa ni abiria pekee ambaye hakupanda ndege hiyo kwa sababu alichelewa kwa dakika 2. Mavropolos kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika ujumbe ambao aliupa kichwa cha habari kinachosema siku yangu ya bahati. Ameeleza kuwa alifika kwenye mlango wa kuingilia akiwa amechelewa kwa dakika 2 na kukuta umefungwa na hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Mavropolos anasema alikasirika kwa kuwa aliona wafanyakazi wa hapo uwanja wa ndege hawakumpa msaada wa kutosha wa yeye kuwahi kuingia kwenye ndege hiyo. Ameeleza kwamba alipewa nafasi ya kuingia kwenye ndege inayofuata ambayo ilikuwa inaondoka saa 5:20 asubuhi na akapelekwa eneo lingine la abiria kusubiria ndege, yani waiting lounge. Mavropolos anaeleza kuwa saa 4:50 asubuhi akiwa kwenye mstari wa kupanda ndege hiyo nyingine, askari polisi wawili walimfuata na kumwambia anahitajika kwa mkuu wa polisi uwanjani hapo. Anaeleza kuwa mwanzo aligoma, lakini walimlazimisha kwa kumweleza kuwa asingeweza kuondoka hadi aonane na kiongozi huyo wa polisi. Nilipofika aliniambia nisilete ubishi, badala yake nimshukuru Mungu kwani ndege ambayo nilitakiwa kupanda imepotea na mpaka muda huo hawakuwa wanafahamu nini kimeikuta, na ndio maana waliamua kunishikilia kwanza mpaka ijulikane nini kimetokea, huku nikiwapatia taarifa zangu za nini kilichotokea nikachelewa na mengineyo, anaeleza bwana huyo. Anasema aliwekwa kwenye moja ya sebule za kituo hicho huku akiwa haamini kilichotokea. Alianza kuangalia mitandaoni, rafiki zake kutoka Nairobi wakimwambia kuwa ndege hiyo iliyopotea mpaka muda huo ilikuwa bado haijawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na ilitakiwa kuwa imefika tangu nusu saa iliyopita. Anasema aliamua kuanza kutafuta ndugu na jamaa zake kueleza kuwa hakupanda ndege hiyo iliyokabidhiwa kwa shirika la ndege la Ethiopia Novemba mwaka jana. Shirika hilo limesitisha safari zote za ndege aina ya Boeing 737 Max 8. Mashirika ya ndege nchini China pia yametakiwa kusitisha safari zake za ndege aina hiyo ya Boeing 737 Max 8. Oktoba mwaka jana, ndege ya aina hiyo ilianguka muda mfupi baada ya kuruka Jakarta, Indonesia. Watu wote 189 waliokuwemo walikufa. Tutaendelea kuhabarisha juu ya chochote kinachoendelea juu ya ajali hii kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili kupata video zote kuhusiana na swala hili pamoja na nyingine nyingi, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.